Ndugu zanguni wa Masjidul Haq, maeneo hii ya Kionga, kama alivyopata kuzungumza imamu wetu, Mwenyezi Mungu amhifadhi na amlinde, ya kwamba leo ndiyo ile fursa adhimu ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kukutana pamoja na nyinyi. Nina furaha kubwa kabisa kwa mara ya kwanza kukaa pamoja na nyinyi Waislamu wa Masjidul Haq. Lengo kuu ni kwa ajili ya kukumbushana machache katika mengi aliyotuachia Bwana Mtume Muhammad. Na ujumbe wangu wa siku ya leo, tutasafiri pamoja na hadithi moja miongoni mwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad, hadithu alladhi akhrajahu al-Imam at-Tirmidhi fi sunani, ni hadithi ambayo ameipokea Imamu Tirmidhi katika sunani yake kwa nambari 1955. Walidhalika al-Imamu Ahmad katika musnadi wake ameipokea hadithi hiyo kwa nambari 1100, kwa nambari 11280. Ni hadithi ambayo ameisimulia Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu wa ardahu, sahabiyul jalil. Ungana na mimi katika dakika chache hizi tulizo nazo ili tusafiri pamoja kwenda kuyapokea maneno yaliyotoka katika kinywa tahara cha Bwana Mtume Muhammad. Hadithi yenyewe fupi. Abu Sa'id al-Khudri anasimulia ya kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalamu alizungumza akasema, man lam yashkuri nnasa lam yashkuri llaha, yoyote yule ambaye asiyewashukuru watu hatomshukuru Mungu, au yoyote yule ambaye asiyewashukuru watu hamshukuru Mungu. Maneno haya ni mujizul matni lakinahu adhimul maana. Maneno haya ukayatazama matni yake ni ndogo, herufu zake unaweza ukazihesabu hata kwa vidole vyako, lakini na maana iliyokuwa kubwa kabisa kabisa. Hadithi tumesema ameisimulia Abi Sa'id al-Khudri. Abi Sa'id ni moja kati ya wanafunzi wadogo wadogo waliokuwa katika safu ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Jina lake kamili anaitwa Saadi ibn Malik ibn Sinan. Kabila lake ni Khudri al-Khazraji, mtu wa Madina. Alikuwa ni mjuzi wa hadithi za Bwana Mtume na ni mmoja katika watu waliopokea hadithi nyingi kutoka kwa mtume wetu. Ulamau wanasema takriban kama hadithi 1170 alizipokea kijana huyu. Hadithi zote ambazo utaziona zinatuelekeza kuhusu ibada, kuhusu maadili, kuhusu maisha yetu ya kila siku, utakuta mara nyingi ametoka kwa bwana huyu Abi Sa'id al-Khudri. Hadithi hii, ndugu zanguni, wanawachuoni wanaeleza, wanasema maana ya hadithi anna man kanat aadatuhu juhuda fadli nnasi wa adama al-i'tirafi biihsanihim kana ab'ada an shukri llahi ta'ala. Maana Bali vile vile na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Kila mwenye tabia ya kukana fadhila za watu na kuto kutambua wema wa watu waliomfanyia, hivyo hivyo atakuwa mbali na kushukuru neema zake Mola wetu mtukufu. Watukufu wa Islam, Allah amewafanya watu kuwa ni sababu za kufikiwa neema zake mbalimbali. Anayepuuza fadhila za watu mara nyingi hupuuza hata fadhila na neema za Allah tabaraka wa taala. Ndio maana Mtume akasema, yoyote asiyowashukuru watu hamshukuru Mungu. Inna an-nafsa al-insaniyata dhatu mashaira wa ahasisa tataatharu bimawaqifi nnasi tujahaha, hakika nafsi ya mwanadamu ni nafsi imeumbwa ikiwa na hisia, kadhalika imeumbwa kwa maumbile yanayoguswa na matendo ya wengine juu yake. Hivyo nafsi inavyofanyiwa wema, nafsi inavyofanya wema ikafanya mazuri, kisha ikalipwa yaliyokuwa mema, ikalipwa shukurani, nafsi ile hujisikia furaha pamoja na utulivu. Lakini nafsi ikiwa itafanya wema ikakutana na watu wasiothamini, ikakutana na watu wasiojali, ikakutana na watu wapuuzi kikweli kweli, watu wajinga kabisa kabisa, basi nafsi hiyo huwa inajengeka na huzuni uliokuwa mkubwa, na ni mtu wa daraja ya juu sana. Alladhi idha sunia lahu mruun ma'rufan shakarahu, ni mtu wa daraja ya hali ya juu sana ambaye anayefanyiwa wema na mtu akakumbuka wema ule kisha akamshukuru yule ambaye aliyemfanyia wema. Faathna ala almuhsini bilisanihi wa dhakarahu bifadlihi wa ihsani, akawa anamsifu anamzungumza kwa uzuri yule aliyemfanyia wema kwa ulimi wake, walidhalika anamzungumza kwa fadhila zake pamoja na wema wake. Mtu huyu ni mtu wa daraja ya hali ya juu kikweli kweli. Ama yule anayefanyiwa wema akafanyiwa ihsani ya hali ya juu, kisha akawa wa kwanza kuikana neema ile, akajifanya haoni kile alichofanyiwa, basi mtu huyu ana akhlaqi duni na ana tabia mbaya kikweli kweli. Na usidhani kwamba jambo hili litaishia hapa, huenda mtu huyu malipo yake akayapata hapa hapa duniani kabla ya akhira mbele yake Allah. Ndugu zanguni wa Kiislamu, fashattanun ma baina shakiri waljahidi, kuna tofauti kubwa baina ya mtu mwenye kukumbuka wema akashukuru na yule ambaye anayefanyiwa wema na akakana wema ule na asikumbuki kabisa. Mfano wa mtu ambaye amefanyiwa wema na akashukuru ni mfano wa mbegu ambayo umeitupa katika ardhi iliyokuwa na rutba. Baada ya kuifukia mbegu ile, kisha mbegu ile itakuletea mazao na matunda. Huyo ndo mfano wa moyo unaokumbuka shukurani kwa watu. Ama yule anayefanyiwa wema kisha baadaye asikumbuki wema ule, ni mfano wa ardhi iliyopata maji ya mvua, maji ya baraka, maji mazuri, lakini ardhi ile ikawa ni ardhi ambayo haigusi maji wala haitoi rutuba. Bwana Mtume Muhammad akatupa somo fupi kweli kweli, Akasema yoyote asiyewashukuru watu hamshukuru Mungu. Katuonesha ya kwamba tuwe watu wa kuthamini na kujali, tuwe watu wa kukumbuka wema pindi tunapofanyiwa wema. Fi zamanina hadha kathurat al-ananiya wa qalla al-i'tiraf bil jamil. Katika zama zetu hizi kumekithiri watu wengi ambao wamekuwa na mioyo ya ubinafsi, alafu wakawa hawathamini mema ya wenzao. Na nyinyi ni mashahidi wako watu wengi katika mitaa yetu wamesaidiwa na baadhi ya watu, lakini kuliko kuwalipa mema wakawalipa maovu. Mtu amekuja tena anakuja dhalili kweli kweli, amenyenyekea kwa lugha nzuri, kwa upole na ukarimu, anamwambia ndugu yangu, nataka unikope pesa kadhaa ili nitazame kwamba mambo yangu yatakwenda. Muislamu yule anajua Bwana Mtume Muhammad amefundisha ya kwamba mtu akiwa tayari kumsaidia mwenzie, basi Allah naye atakuwa tayari kumuauni. Mwenyezi Mungu yuko tayari kumwauni mja maadama mja atakuwa tayari kumwauni ndugu yake. Amepata hadithi ya Mtume anasema, man satara musliman satarahu Allahu yawma alqiyama, atakayemsitiri Muislamu na yeye Mwenyezi Mungu atamsitiri siku ya Kiyama. Kachukua shilingi 10,000, 20,000 kamkabidhi, lini utanirudishia? Mwisho wa mwezi huyu huyu nakurudishia. Lakini baada ya kupewa pesa ile anakuwa mkali kama simba. Tena anasimama anasema, kashtaki unapopataka. Ndio Uislamu wa zama hizi tumekuwa hivyo. Hakika Mtume anaonyesha ya kwamba yoyote ambaye atakayekuwa na mioyo kama huyu hatokumbuka sana kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Na sisi tujiulize, sawa na hadithi hii ya Bwana Mtume, ni mara ngapi sisi tumekumbuka kurudisha wema kwa waliotufanyia wema? Tunao wazazi wawili waliotuzaa. Tena Mwenyezi Mungu akatuonyesha ya kuwa katika miongoni mwa watu tunatakiwa kuwashukuru wazazi wawili. Katika Suratu Luqman amesemaje? Mwenyezi Mungu alizungumza akasema, wawasaina al-insana biwalidayhi kurha hamalathu ummuhu wahanan ala wahan wa fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Haya ni maneno yaliyotoka katika ikulu ya mbingu ya saba. Mola wetu mtukufu anasema tumemuhusia mwanadamu kuwatendea wazazi wake wawili wema. Mama yake amebeba mimba yake kwa uchovu juu ya uchovu, udhaifu juu ya udhaifu, dhiki juu ya dhiki, tabu juu ya tabu. Amri sasa inatoka kwa mmiliki wa mbingu na ardhi, anishkur li waliwalidaika, nishukuruni mimi pamoja na wazazi wawili. Allah akaambatanisha shukurani yake ikaambatana sambamba kabisa na shukurani ya wazazi. Na Abdullah ibn Abbas anasema yako mambo masita Mwenyezi Mungu akuyaachanisha, ikiwemo lijambo shukurani ya Mungu na shukurani ya wazazi, wema wa Mungu na wema wa wazazi. Lakini tunakumbuka hilo, baba alikuzaa amepitia mangapi?
Alijidhili akakubali dhiki, shida, matatizo mbalimbali ili tu wewe uishi katika saadatan wa amana, uishi katika furaha na amani. Wakati mwingine amejiingiza katika madhambi na naona hili ni dhambi, anakubali kusema uongo ili tu wewe upate kukua, pengine upate kusoma shule nzuri, upate kula vizuri. Leo tumekuwa watu wazima hawajasikia neno zuri kutoka kwetu, hata ile jazakallahu khaira hakuna, bali wengine ndio tunawakandamiza kwelikweli. Mtu kakaa hapa Kionga, amejinafasi, mama yake baba yake kamtupa vijijini, mwezi unakatika, miezi inakatika, hakuna hata cha salamu. Hii ndio ile shukurani ambayo Mwenyezi Mungu amesema tukumbuke fadhila na neema. Mama yako mzazi sahirati layali, amekesha mausiku kwa ajili yako, amekubeba kwa tabu, lakini hakuna shukurani tunarudisha kwao isipokuwa ni kupinga yale waliotufanyia. Kwani Bwana Mtume Muhammad alitufunzaje? Bwana Mtume Muhammad alieleza akasema, man sanaa ilaykum ma'rufan fakafiuhu, yoyote ambaye atakayekufanyieni wema mlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafiuhu fad'u la, ikiwa mutakuwa hamkupata cha kuwalipa basi mfanyeje? Muombe dua. Lakini sisi tunakumbuka hilo. Kam min muallimin rabba wa allama, wangapi walimu wametusomesha sisi mashuleni? Nani ambaye hana mwalimu? Inawezekana haukusoma chuo, haukusoma sekula, lakini wewe ni dereva sasa hivi, haukujifunza mwenyewe, yuko aliyekushika mkono akakuonesha gari inaendeshwa hivi. Kupitia kazi ile aliyekusomesha leo ndo, kupitia ilmu ile leo ndo sababu ya wewe kupatia ruzuku mbalimbali. Wewe ni fundi cherehani, ni fundi seremala, kazi ile kuna mtu alikusomesha kama mwalimu wako, na kila mmoja kuna watu wanakiri kwamba fulani bwana, yeye ndo sababu ya mimi kuwa na ujuzi huyu mpaka leo maisha yangu Mwenyezi Mungu ananiruzuku kupitia ilmu hii. Unakumbuka fadhila zake, kipi umesharudisha kama wema juu ya jambo hilo? Yapi umesharudisha mwalimu wako? Ipo hata siku moja ulitafuta sadaqatun jaria, sadaka ya kuendelea nafasi. Kuna ujenzi wa msikiti, kuna ujenzi wa shule, kuna ujenzi wa chuo, kuna ujenzi wa hospitali, ukasema nawekeza mimi mfuko wangu huu wa cement na utoa kwa niaba ya mwalimu wangu aliyenisomesha, natoa hili kwa niaba ya mwalimu wangu aliyenifundisha mimi kuendesha gari mpaka leo nakuwa dereva mahiri. Natoa hili sadaka msikitini kwa ajili ya mwalimu wangu aliyenifundisha mimi kusuka au kutengeza viti au na kadha, ilmu yoyote katika taaluma za duniani. Wangapi tunakumbuka hilo? Basi ikiwa ni hivyo, tutambue kwamba tunaingia katika hadithi ya Mtume, yoyote asiyewashukuru watu hatomshukuru Mungu. Na shukurani wakati mwingine hai shukurani ya maneno, inakuwa shukurani ya vitendo. Ulama wanasema shukurani ziko aina tatu: shukurani ya ulimi, lakini kuna shukurani ya moyo, vile vile kuna shukurani ya matendo. Ukitaka kujua kama kuna shukurani ya matendo, mtazame Bwana Mtume alayhi salatu wassalamu. Mama Aisha anasema Mtume alikuwa akisimama usiku anasali tahajudi mpaka miguu yake inatoka maji. Mkewe anamuonea huruma, Anaambia Rasulullah, kwa nini unajitaabisha kiasi hicho wakati Mwenyezi Mungu ameshakusamehe madhambi yako yaliyotangulia na madhambi yatakayokuja? Aha, majibu ya Mtume kwa mke wake mnajua alikuwa nini? Ikiwa kama Mungu amenisamehe mimi hayo madhambi yaliyotangulia na yaliyokuja, kwa nini sasa na mimi nisiwe mja mwenye kumshukuru? Unasikia shukurani yake inakwenda wapi? Kwenye matendo ya yeye kumsujudia Mungu. Maana shukurani matendo. Katika Qurani Mwenyezi Mungu alisema i'malu ala Dauda shukra, watu wa Daudi wafanye watende shukurani. Kwa shukurani ya matendo. Mtume kasema atakaye kufanyieni mtu wema mlipeni, kama hamna cha kumlipa mwombee dua. Basi tunakumbuka hata hiyo ya kuomba dua, Mwenyezi Mungu mlipe kheri fulani na fulani, wamenifanyia moja mbili tatu katika maisha yao. Tuonye moyo kama huyo, ndugu zangu. Tumesota nao, tumesimama nao, wengine wametupigia, wao ndio walikuwa sababu ya sisi kupiga hatua katika maisha, lakini pale tulipojipata urafiki ukakatika. Mtu anasahau kabisa kwamba huyu ndiye alinivusha kuliko. Wengine wameishia kujisifu. Mtu anajipiga kifuani anasema baba kweli amefanya kazi hapa Kionga, sisi tuna ardhi mbili tatu, kule sijui Magomeni zipo ngapi, Mbagala ameacha, tumeacha na mashamba. Yeye kazi yake ni kujipiga tu kifuani, baba amefanya kazi. Lakini hata kuna siku moja amesema kodi ya nyumba hii kila mwisho wa mwezi lazima itakuwa na kwenda msikitini kwa niaba ya marehemu baba kwa kazi aliyoifanya. Baba hakumbukwi. Alafu tazame sisi watoto tulivyokuwa na mioyo migumu. Baba amekufa, watoto wanakaa kuanza kugawa mirathi, atokezee tu mmoja aseme jamani, hii fungo lazima tungeipeleka msikitini kwa niaba ya baba. Uone sasa mioyo ya watu ilivyokuwa pale. Kweli hapo tuna moyo wa kurudisha shukurani kwa wale waliotufanyia wema. Tusome kwa Bwana Mtume Muhammad. Mtume wetu ndio kiigizo chema, sisi tunasoma kupitia kwake. Ipo hadithi katika kitabu cha Imamu al-Bukhari, nenda ukaitazame hadithi nambari 3818. 2435. Nisikilize kwa makini, Mama Aisha ndo anaisimulia hadithi hiyo. Mama Aisha anasema ma ghirtu ala ahadin min nisa'i nabii sallallahu alayhi wasallam ma ghirtu ala Khadija. Mama Aisha anasema mimi sijapata kuwa na wivu juu ya yoyote yule katika miongoni mwa wake za Mtume. Anasema mimi sijamuonea wivu katika wake za Mtume yoyote yule kama vile nilivyomuonea wivu Khadija. Khadija mke wa kwanza wa Mtume, si mnajua hilo eh? Na Mtume hajapatapo kuoa mke mwingine pindi alipokuwa na Khadija. Wake wengine Mtume aliwaoa baada ya Khadija kufa. Miaka 25 Mtume ameishi na Khadija, kwa maana Khadija kuwa ikuwa na mke mwenza. Hao wote unasikia wakina Sauda, wakina Aisha, Hafsa wamekuja baada ya Khadija kufanyaje? Kufa. Sasa mama Aisha anasema yeye alikuwa na wivu na Khadija. Alikuwa na wivu na Khadija vipi wakati yeye hakumuona Khadija? Na yeye mwenyewe anasema wama raaituha, anasema mimi sijamuona Khadija. Sasa unakuwaje na wivu na mtu ambaye haukumuona? Yeye kaolewa kwa Mtume Bi Khadija radhiallahu anha, ameshafanyaje? Ameshafariki. Sasa mama Aisha anasema walakin kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yakthiru dhikraha.
Lakini kilichonifanya mimi kuwa na wivu ni kwa kuwa Mtume alikithirisha sana kumtaja Bi Khadija. Atufundisha nini Mtume? Hasahau wema aliyofanyiwa na Bi Khadija. Amekithirisha, na Mungu si ndio alivyosema ndani ya Qur'ani, wala tansau lfadla bainakum, msisahau fadhila mnazofanyia baina yenu, mke na mume. Hata mtachukiana kivipi, lakini kuna kheri ambazo mlizofanyiana, basi zile kheri msizisahau. Hata kama itafikia mmetalikiana, mumetengana, lakini kuna kheri ambazo uzikumbuke kwamba wakati nipo naye kuna moja mbili tatu wamenisaidia. Mtume alikithirisha sana kumtaja Bi Khadija. Tena sasa anasema Mama Aisha anasema, warubbama dhabaha shata thumma yuqatti'uha a'dha'an thumma yab'athuha fi sadaiqi Khadija sallallahu alayhi wasallam. Anasema wakati mwingine Mtume alikuwa anachinja mbuzi, alafu ule mbuzi anamgawanya gawanya mafungo, kisha yale mafungo anayagawanya kwa marafiki zake Khadija. Wale marafiki zake wote na Khadija anawatumia sadaka ya nyama. Mpaka Mama Aisha anasema farubama qultu lah kaan lam yakun fi dunya imra'atun illa Khadija. Wakati mwingine mimi nilikuwa nikimwambia Mtume, kwa sababu nimeona Mtume anazidisha sana kila wakati Khadija Khadija, mpaka wakati mwingine mimi namwambia kama vile duniani hakuna mwanamke isipokuwa Khadija. Wivu wa kina mama huyo, eh? Katika watu wana wivu wa kina mama. Nilimsikia mmoja anasema ya kwamba yeye alikuwa na wake wawili, alafu wote wamekuwa kwenye nyumba moja. Sasa amekaa nao wake zake wote wawili, akataka maji ya kunywa, akamwagiza yule mwenye umri mdogo, kaniletee maji ya kunywa. Yule aliposimama kwenda kuleta maji, kumbe mwenzie kanuna, yaani mimi umeniona sina mikono, eh? Ndio maana umeamua kumtuma yeye. Nasikia hatari hiyo. Sasa yule bwana anamwambia mume wake sasa, katika ile hiwari ile anamweleza, mke wangu, mimi nimekuheshimisha kukuona kwamba wewe ni mkubwa, nikataka nimtume yule mdogo. Sasa yule mwingine anarudia, anawakutana wako katika yale mazungumzo, na yeye anafikia na maneno, bi maana nyewe mmenitua kisirisiri mpate kuongea ya kwenu. Hao ndio akina mama, umeona eh? Sasa Mama Aisha anasema mimi nilikuwa namwambia Mtume wakati mwingine, ina maana duniani hakuna mwanamke isipokuwa Khadija. Lakini Mtume anasema, Mtume alikuwa akimjibu anasema, innaha kanat wa kanat wa kana li minha waladun, hakika Khadija alikuwa na alikuwa alikuwa na mimi nimekuwa na watoto kupitia kwake. Man lam yashkuri nnasa lam yashkuri llah, asiye washukuru watu hamshukuru Mungu. Mtume anakumbuka, nakumbuka wema ambaye alifanyiwa na Khadija. Sisi wangapi tunakumbuka neema, tunakumbuka fadhila alizofanyia na wake zetu. Uliishi na mke wako, lakini Mwenyezi Mungu amemfanya yeye atangulie, lakini unamkumbuka kweli hata kwa dua, unamkumbuka kwa kumtolea sadaka, unamkumbuka hata kwa kumzungumza vizuri. Hayo ndio aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad tuishi nayo. Tazama anavyotufundisha Mtume, anatuonyesha ya kwamba Bi Khadija hakumsahau. Wakati mwingine alikuwa akimwambia Mama Aisha, anasema amanat bi idh kafara bi nnas, Khadija aliniamini wakati watu wamenipinga. Bi Khadija amenisadikisha wakati watu wamenikadhibisha.
Bi Khadija amenipa mali zake wakati watu wameninyima, ameniruzuku watoto kupitia kwake. Unajua watoto wote wa Mtume amewazana nani? Na Khadija, kasoro mmoja tu, Ibrahim ndiye amemzana Mariatul Qibtiyya, lakini wengine wote sita amewazana Bi Khadija. Asahau ule wema aliofanyiwa na mke wake, mpaka Mama Aisha anasema aliendelea, anafanyaje? Anaukumbuka na kuonesha kwamba anakumbuka, anawakumbuka mpaka wale marafiki zake Khadija, anawafanyia wema. Katika kitabu Rawdatul Uqalai wa Nuzhatul Fudala, kitabu kimoja katika kitabu cha Al-Adab Al-Islamia, nenda ukatazame ukurasa wa 263. Mtunzi wa kitabu amekileta kisa kizuri kweli kweli chenye mafunzo ndani yake. Anasema, marra Sa'id ibn al-As bidari rajulin bil Madina tasqa fasaqawhu. Yuko sahaba kunywa, nasikia haja yake, kaomba nini? Maji ya kunywa. Yule bwana akaingia kwa mapenzi, kaleta maji tena akamnywisha Said ibn al-As. Kisha Saidi akawa ameshukuru, akaondoka zake. Lakini hajafika mbali, anapata kuona bango, yule bwana aliyempa maji kwamba anataka kuiuza nyumba yake. Alipouliza, huyu vipi nyumba yake nataka, anasema ndio, huyu bwana anadaiwa dinari 4,000, arba'atul alaf dinar, dinari 4,000 ndo anadaiwa. Sasa ametafuna huyo mwenye kumdai, anamwendesha puta kweli kweli, amemnyima, anamnyima usingizi, ametafuta njia zote hizo dinari amekosa. Sasa ameona maadamu ana mali yake, bora aiuze nyumba yake apate kupata hizo dinari 4,000 amlipe mwenye deni. Said ibn al-Asi, wema aliofanyiwa ni wema wa kupewa nini? Maji. Lakini kwa kuwa ni wanafunzi waliosoma katika chuo cha Mtume, na Mtume ndo aliwafundisha man lam yashkuri nnasa lam yashkuri llaha, asiyewashukuru watu hata hamshukuru nani? Allah. Akageuza njia, karudi kwa yule aliyempa maji, akatafutwa yule aliyemdai. Abu Said ibn al-As akatoa zile dirhamu 4,000 akamlipa yule bwana. Anarudisha nini? Anarudisha wema. Na hivi ndivyo Qur'ani ilivyotufunza. Kwani Qur'ani imesemaje? Mungu amesema hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Allah anasema hivi, je, malipo ya wema si ni wema? Mtu akikufanyia wema na wewe ufanyaje? Umlipe wema. Wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Waislamu tuwe na tabia ya kurudisha wema, tuwe na tabia ya kukumbuka yale mazuri waliotufanyia watu na sisi tukawalipa nini? Mazuri. Hapo ndipo tutakuwa tumefaulu kikweli kweli. Watukufu Waislamu, nisikuchosheni sana.
Sababu kuna Sheikh Ibrahim naye yupo hapa ambaye ndio mwenyeji wetu, naye kidogo ana yale anaweza kaongezea katika haya ambayo tunakumbushana. Mimi nimalize ndugu zanguni nikisema maneno haya yafuatayo. Sisi ni wageni wenu, tumetoka masafa kweli kweli, Bujumbura kule, takriban kama siku moja, siku na nusu tupo njiani, lakini tumekuja hapa, hatujaja kwa ajili ya biashara, hatujaja kwa ajili ya utalii. Kilichotuleta hapa ni kukaa pamoja na nyinyi kukumbushana haya machache. Na kwa kuwa hadithi yetu imezungumza ikasema, si washukuru watu hatomshukuru nani? Hatomshukuru Mungu. Huyu muhadhara wa Kionga, huyu ndio muhadhara wa mwisho na muhadhara wa kuaga kwenye jiji lenu hili la Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu akituwezesha insha Allah, kesho asubuhi tunaanza safari ya kwenda Unguja. Kule Unguja tuna mihadhara mitatu na khutba ya Ijumaa. Lakini kwa kuwa huyu ndio muhadhara wa mwisho, inabidi tutoe shukurani, kwa kuwa Mtume ametuambia tuwashukuru watu. Kwa kweli toka tulipofika hapa mpaka muda huyu, watu wa Tanzania tunakushukuruni sana. Lakini jambo la kwanza tunaanza kumshukuru Allah jalla fi ula, ambayo katutoa nyumbani kwa usalama, katuleta hapa tukiwa na siha njema, katujalia tumefanya mihadhara kadhaa katika misikiti mbalimbali katika jiji lenu hili la Dar es Salaam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujazie katika mizani ya matendo yetu mazuri siku ya Kiyama haya tuliyoyafanya, na kile kidogo ambacho tulichokufikishieni tunakuomba Mwenyezi Mungu akijalie kiwe kimetoka moyoni kifike katika nyoyo. Baada ya kumshukuru Allah, vile vile shukurani zangu za dhati nizipeleke kwa shekhe wangu au shekhe wetu kipenzi kweli kweli, shekhe ambaye tunampenda kwa ajili ya Allah na tuna imani na yeye anatupenda, shekhe wetu Shekhe Nuruddin Kishki. Mwenyezi Mungu amhifadhi, ampe umri mrefu wenye matendo mazuri ndani yake, azidi kumlinda na kila baya na kila shari, azidi kumpa siha iliyokuwa njema ili azidi kuinufaisha jamii. Shekhe wetu huyu kwa kweli sijui tutamshukuruje au tutasema vipi kwa sapoti ambayo ametupa sisi. Ametusapoti katika kazi hii ya da'wa. Sisi ni vijana wake, lakini hakutazama ni mkubwa kwetu kiilmu, ni mkubwa kwetu kiumri, lakini yote hakuyatazama haya, akaamua kutusapoti sisi vijana wake katika kazi hii ya da'wa. Ikiashiria jambo, basi inaashiria juu ya mapenzi yake aliyokuwa nayo kwenye kazi hii ya Mungu. Ni wachache sana ambao wanayafanya haya aliyoyafanya yeye, wachache sana. Katushika mkono vijana wake, katusapoti katika kazi ya da'wa, kwa kuwa kazi ambayo anaifanya yeye ndio sisi tunakanyaga pale alipokanyaga yeye. Na hivi ndivyo inavyotakikana maduati na mashekhe wawepo. Uwe shekhe lakini unaacha athari katika ulimwengu, unatoka unakwenda kwa Allah, kuna athari ambayo umefanyaje, umeiacha. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani amesema sanaktubu ma qaddamu wa atharahu, tutaandika yote waliotanguliza na nini na athari zake. Na athari ndo hizi. Kuna watu baadhi ya wengine wakiona hali kama hii wanakasirika. Hala, unashangaa watu. Sasa nyie mmetaka vijana wao waimbaji wa muziki, nyie mnataka vijana wao wahuni. Mkiwaona vijana wanachukua nyayo za mashehe zao, basi mnatakikana muombee dua. Na hii ni dalili ya kuonesha kwamba shekhe da'wa yake kwa kweli inafanya kazi ulimwenguni.
Mwenyezi Mungu azidi kumlinda na kumhifadhi, amlipe kila la kheri. Kwa kweli shukurani zetu tunazipeleka kwake, shukurani zilizokuwa kubwa kabisa kwa moyo wake wa ukarimu na unyenyekevu. Tunamwombea kwa Allah amlipe kheri nyingi, amzidishie elimu, ampe afya na baraka katika maisha yake, na aendelee kuwa sababu ya kheri katika umma. Vile vile shukurani zangu nizipeleke kwa katibu wake mkuu. Katibu mkuu kwa kweli bwana huyu Mwenyezi Mungu naye amlipe kila la kheri. Tunaye muda wote, yani tunaanza asubuhi tukiamka tu iko pamoja na sisi, tunaagana kwenda kulala, tuko kibineti nzima, hatujapata tatizo lolote wakati tunaye. Kwa kweli Mwenyezi Mungu naye vile vile amlipe kwa juhudi zake. Vile vile nina shekhe wangu Sheikh Ibrahim Kishki, naye vile vile ni katika watu ambao tunamshukuru sana. Mihadhara yote tuko pamoja, ndio maana nikasema mwenyeji wangu hajatutupa kabisa, na hivi ndivyo inavyotakikana. Mtume amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, anayemwamini Mungu na siku ya mwisho amkirimu mgeni. Na takrima ziko aina nyingi, na hii ni moja katika takrima. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Alafu vile vile ni kushukuruni na nyinyi Waislamu wote kabisa wa jiji la Dar es Salaam ambao mumetenga muda wenu, mkaacha vya kwenu, mkawa tayari kuja pamoja na sisi kutusikiliza. Hamkuona ni vijana wenye umri mdogo, lakini maadamu wanakuambieni qala Allahu wa qala rasuluhu, basi mumekuwa tayari kupiga goti chini mkatusikiliza. Na hakuna mwenye maneno mazuri isipokuwa huyo, si ndio Mungu alisema, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila saliha. Ni nani mwenye maneno mazuri isipokuwa yule ambaye anakuiteni kwa nani? Nakuiteni kwa Allah. Na sisi pamoja na umri wetu mdogo, lakini tumeona kuna baadhi ya wazee wetu, Mwenyezi Mungu awapambe kwa siha njema, wamekubali kukaa kutusikiliza, ingawa maneno sio yetu, maneno ni Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri, akudumisheni katika usalama na amani, na ajalie muendelee kuwa na mioyo kama hiyo ya kuwapokea wageni na wengine watakaokuja baadaye. Mpaka hapa niseme Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa yale tuliyosema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.